Kifanya na dedication kwa Tanzania kama ulivyosema hapo jana. Kwanza tupe tathmini ya kile ambacho kimetokea ulingoni.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutimiza ahadi ambayo nimeahidi. Nashukuru familia yangu, mama yangu Fatuma Hassan kwa kuniombea. Kabla sijapanda ulingoni niliwasiliana naye, nikamwambia mama naenda kupigana, nikamwambia watu wamejaa kwani wengi wanakuangalia, mimi tumbo linaniuma nashindwa hata kutoka. Nikamwambia basi niombee Mungu. Akasema na udhu wangu niliswali magharibi, lakini nitakuombea tena Mwenyezi Mungu, panda ukijiamini utafanya vizuri. Nikamwambia mama, maneno yamekuwa mengi, uwezo wa kushinda nao, lakini hasa tunajua binadamu tena. Akasema utashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa sababu na radhi ya wazazi wako. Akasema sawa, lakini nashukuru management yangu pia. Meneja wangu hapa amekuwa akinipa matumaini mara zote. Washikaji zangu wote, washabiki zangu wote ambao wengine siwaoni, lakini kwenye mitandao wanaongea maneno mazuri kama ambao wananifahamu. Yote ni kunitakia heri. Nawashukuru watu wote ambao kwenye maombi yao na mimi nimo ndani hata kama siwafahamu. Nashukuru kwa sababu ushindi wangu sio nguvu yangu peke yangu, lakini watu kunitakia heri na kuona nina wingi wa watu nyuma kiasi gani. Niliahidi nitaonyesha mchezo tofauti, watu wengi hawakuwahi kunizoea nikicheza stance ya southpaw, lakini nilisema nitamsurprise mpaka mpinzani wangu. Kwa hivyo nilivyoanza alihisi kama nimefake, lakini kumbe ni kitu ambacho na mazoezi nacho zaidi, na nilimwahidi hadi meneja wangu nikamwambia kama hii mechi itashinda knockout. Washikaji zangu wengi, Galo Silo alikuwa analia sio kawaida, ananiambia Tony amepoteza pambano, wewe ndo Tanzania unaishikilia, lakini kuna watu wanakuchukia sana, wanaongea vitu vibaya kuhusu wewe. Najisikia vibaya bravo. Vijana nikamwambia nikutoe wasiwasi, mimi nimekula kiapo kwa sababu ya kulitumikia ile taifa na hii kazi nimeichagua, sikuvamia. Kwa hivyo naamini nitafanya kitu kwa hari na moyo na mapenzi, lakini nawaahidi knockout itapatikana kama ambavyo nilisema jana kwenye kupima uzito. Lakini pia mpinzani hakuwa rahisi, nadhani wenyewe mliona. Watu wengi walifikiria labda kwa kuwa promotion yangu ndio imeandaa pambano naweza kuleta mtu tu, lakini mmeona changamoto ilivyokuwa, mmeona changamoto ilivyokuwa kwa Tony. Yeah.
Dhidi yako alikuwa mengi sana. Sababu ni nini?
Siwezi kujua.
Mwakinyo, ulisema kwamba ukipigana na bondia huyu utadhihirisha ukubwa, sababu bondia huyu ashapigana na Crawford, ashapigana na Tony Vasquez. Unafahamu kwamba ukubwa huu utaenda kudhihirishaje tena katika pambano lingine, lakini tuambie baada ya kushinda pambano ile mikakati yenu ipoje?
Mimi nadhani Mwenyezi Mungu ana mipango mingi zaidi yangu. Yeye ndo atanikadiria nini nifanye, wapi nitoke. Lakini hili niahidi lazima nishinde knockout. Crawford alishinda round ya tatu. Simlaumu yeye, ana makocha saba wamemzunguka. Mimi kocha wangu ni Hamis Mwakinyo tu, ana mwingine yoyote. Sana sana akiwepo kocha mwingine ni kocha Moma. Kwa hivyo pia naipongeza timu yangu, najipongeza na mimi kwa bingwa ambaye interview yake alisema yeye ni international level, kwa kuamini kuwa mimi sina hadhi ya kupigana naye, lakini nilitaka kumuonyesha kwamba ngumi hazina mwenyewe, hata mtu akifanya mazoezi chooni anaweza kumpiga bingwa, na ndio kilichotokea.
Wakati unazungumza na waandishi wa habari, ulizungumzia kwamba ni mtu wa kwanza kumfahamu huyu Indongo kuliko Watanzania wote, na kwa namna gani uliopita uliogundua katika pambano la leo?
Naam. Huyu ni bora kuliko wote kwa weledi, maarifa, akili yake na hata uzoefu wake wa kucheza na mabingwa wakubwa. Amecheza na watu ambao wana IQ kubwa kwenye mchezo zaidi yangu. Kwa hivyo mimi ni nafasi yangu kujipongeza, na pia namshukuru yeye kama bondia kujitoa kunipa nafasi ya kucheza na mimi. Nashukuru.
Una kampuni ya kuandaa mapambano na tumeona ile ambayo limefanyika kwa uwezo wa Mungu. Pambano lijalo litachezeka Tanzania, nje ya nchi?
Hayo ni mambo ya ndani ya management, lakini dhamira ya kampuni ile ni kwa ajili ya kusimamia haki za promotion, haki za mabondia wote, kwa sababu mapromota wamekuwa wengi sio waaminifu, wanadhulumu dhulumu haki za bondia. Kwa hiyo ile promotion ile ipo kwa mabondia yote, ina maana Class anaweza kucheza, Dullah Mbabe anaweza kucheza, Kiduku anaweza kucheza, yoyote yule ambaye anasimama boxing ya Tanzania ikitokea nafasi ya kucheza anaweza kucheza kama atakuwa radhi na promotion yetu.
Amna ahadi yote ulijiwekea?